Karibu sana mtazamaji wangu kwa himizo la wiki. Naamini kwamba utaweza kubarikiwa. Na mnataka tukaweze kuangalia kisa kimoja hapa kutoka kwa Biblia, na naamini kwamba utaweza kubarikiwa. Na kisa cha leo kinatoka katika kitabu cha Marko sura ya 5, usome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20 pale. Kuna jamaa hapa ambaye Yesu aliweza kuponya. Jamaa huyu alikuwa amepagawa, alikuwa na pepo, alikuwa mwenda wazimu. Na Biblia inasema huyu jamaa ambaye jina lake alikutajwa alikuwa na nguvu zingine za ajabu. Hangefungwa na kitu chochote, huwezi mfunga na kamba, atazikatakata kwenda zake. Hata akifungwa na minyororo, Biblia inasema kwamba alikuwa bado anajinasua. Kwa hivyo ni jamaa ambaye nafikiria hata serikali haingeweza kumkamata, tuseme mfungie jela, sababu sasa ingemfungia angeenda avunjevunje kila kitu huko, wafungwa wote wangetoroka. Kwa hivyo ni jamaa ambaye alikuwa anaachiliwa tu hivyo. Na jamaa huyu siku moja Yesu amevuka, amefika katika eneo hili lao. Jamaa huyu akamuona, kakimbia kwake, kapiga magoti, kamuuliza Yesu, mwana wa Mungu, una nini nami? Yesu akamuuliza kwanza, wewe jina lako nani? Akamwambia tuko wengi. Hilo ndio jina ambalo aliweza kumjibu. Akamwambia jina langu ni Legion, Legioni kwa Kiswahili, lakini kwa translation zingine Biblia inasema wengi. Na alimjibu hivyo, Biblia inasema kwa sababu wale pepo ambao walikuwa ndani yake walikuwa ni wengi. Na Yesu akamwangalia. Kumbuka sasa, unajua watu wamekusanyika pale, wanajaribu kuona huyu mgeni amefika hapa, jina lake anaitwa Yesu, hebu tuone huyu mtu ambaye amepagawa, huyu wazimu atamfanyia nini? Na katika ile harakati Yesu akaweza kuamuru ile pepo ambayo ilikuwa ndani, akaweza, lakini hata kabla ya kuweza kuamuru ile pepo, zile pepo zikaanza kusema, tafadhali utusamehe na usituamrishe tutoke. Basi kama tunatoka ututupe kwa hawa nguruwe. Kuna nguruwe, Biblia inasema wengi sana ambao walikuwa wanalisha hapo kando ya bahari. Kwa hivyo Yesu akaitikia ile request ya wale nguruwe, akamwambia sawa, toka huyu mtu, ingia kwa hao nguruwe. Na pepo zikatoka zikaingia kwa nguruwe, nguruwe zikaingia ndani ya maji. Mpaka wale watu ambao walikuwa wanalisha, wale wachungaji wakashangaa, kwani kunaendaje? All of a sudden nguruwe ndio zimekuwa sasa zimeshikwa na pepo, na ndio hizo zikaingia kwa bahari, and of course they died, hundreds of them. Hapa kwingine huyu jamaa akapona, akavalia nguo vizuri, akarudi akaketi. Wale wachungaji wakakimbia vijijini na mijini kuambia watu, ho, hebu njoo muone kile ambacho kimefanyika hapa. Watu kwenda wakapata ule jamaa ambaye alikuwa anajulikana na nguvu za ajabu, ni wazimu, amevalia vizuri, ana akili zake timamu, amekaa hapo na Yesu. Ha? Watu wakashangaa wakasema, haya, kwani hapa kunaendaje? Naam. Of course ukiendelea kusoma kwenda hapo chini, wale watu waliposhangaa waliambia Yesu, hoya, sisi tunaona kwa hii wilaya yetu, hatukutaki, we toka, kwa sababu walistaajabu. Na Yesu akaondoka kwenda. Yule jamaa akamwambia Yesu, mimi naomba nikufuate. Yesu akamwambia hapana, salia papo hapo. Nataka tujifunze mambo mawili matatu hapa kutoka kwa kisa hiki. Jambo la kwanza ambalo ningependa tukaweze kujifunza ni kwamba kuna tumaini. There is hope. Hata kwa ile situation ambayo unaona kwamba it's very hopeless. Huyu jamaa alikuwa amepagawa na pepo, hangefungwa, hangefanyiwa anything. Hata jamaa zake walikuwa wamechoka, watu wa kijiji wamechoka, mijini wamechoka, serikali imechoka, haiwezi mfanyia chochote. Lakini huyu jamaa mpaka alikuwa anajikatakata na mawe. I'm sure everyone was waiting, huyu wazimu atakufa lini, ametusumbua.
But you see what happened? Yesu akakuja eneo hili na akaweza kumuokoa, akaweza kumponya. There might be a situation ambayo umeona kwamba for sure hakuna suluhisho. Kila mtu anaangalia anasema haikuisha, inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa umetafuta kazi mpaka ume give up, umesema yenyewe hii haiwezekani. Biblia inasema kwa binadamu hili haliwezekani, lakini kwa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Kwa hivyo lesson ya kwanza kutoka kwa kisa hiki ni kwamba kuna tumaini hata mahali binadamu wanaona hakuna tumaini. Lesson ya pili ambayo ningependa tukaweza kujifunza ni kwamba sometimes God does not make sense. Yeah. Imagine pepo ambao wametesa huyu mtu for a very long time, wameona Yesu wakajua hapa hatuna letu, tutafukuzwa. Wakaanza kuomba Yesu, tunaomba uturushe kwa hawa nguruwe. Na Yesu akatii request ama akaitikia ombi la wale pepo. Mnataka kuingia kwa nguruwe? Ingia, nenda. However, wakati huu jamaa ambaye ameponywa anaambia Yesu, Yesu, mimi naomba nikufuate. Yesu anamwambia haunifuati. Kuna situations in life unaweza kuwa wewe ni mlokole, umeona watu ambao wengine hata mlango ya kanisa hawajui iko rangi gani, lakini wanafanya mambo, wanaendelea kukuliko. Unaanza kushangaa kwa nini? It's because the plan that God akonayo na wewe ni tofauti. Yule jamaa alipobaki pale, wakati utaendelea kusoma, kama wewe ni msomi wa Biblia, utarealize kwamba kupitia kwa yule jamaa watu waliweza kumjua Mungu hata zaidi. Na wakati Yesu aliweza kurudi tena, watu wengi waliweza kubeba kutoka kile kile kijiji, ile wilaya ambao walimfukuza, waliweza kuchukua wagonjwa wao wakampelekea Yesu, wakaambia Yesu, tuomba ukaweze kuwaponya hawa jamaa zetu. Why? Sababu they had seen what had happened to this person. So kwa ile hali ambayo uko nayo, you have prayed but unaona kwamba there is no change, unaona kwamba God is not listening to you. No, si ya kwamba Mungu hakusikizi, anakusikiza na anajua chenye unataka, but he has another plan for you. Ndio maana katika ile sala ya Bwana tunasema mapenzi yako yakatimie. So may it be our prayer kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakaweze kutimia. Jambo la tatu na la mwisho ambalo tutajifunza kutoka kwa kisa hiki ni kwamba wakati haujui Mungu ni nani, unaweza hata fukuza baraka. Au watu walipoona kwamba huyu mwenda wazimu ameweza kupona na ameketi na Yesu, ako na akili zake timamu, amevalia nguo kwa muda mrefu, hawajamuona na nguo, walishangaa na wakaambia Yesu, oya utoke. Instead wangeambia Yesu, umemponya kuna hata mwingine hapa mgonjwa, tunaomba umponye. Wao walimfukuza. So tusifukuze baraka katika maisha yetu. Wakati hatujui kile Mungu anatenda katika maisha yetu, tunaweza kufukuza baraka. So may we pray, Mungu atufungue macho, tusifukuze baraka katika maisha yetu. May God bless you. Na ujue kwamba katika kila hali God has you covered. Blessings.